Na yangu Mheshimiwa President, Kenya ni ya maajabu kwa sababu tumekuwa katika kura na Mheshimiwa Tindi Mwale ametubu. Hata mimi kama Ndindi Nyoro siamini niko homecoming ya Oparanya akiwa waziri. Lakini wacha niwatobolee siri kidogo. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Kuongea ukweli, hata sisi tukifanya kampeni yetu ile wakati, kuambia ukweli, tulikuwa tunatazama na tunaona hii dume yenu kwa kazi, haki ya nani yako sawa. Na Mheshimiwa Oparanya mimi nilimjua kabla nikuwe mbunge. And I have never forgotten a newspaper headline ambayo Oparanya alikuwa akiwa mbunge as the best performing MP in Kenya. Na pia vile alipewa kazi ya ugavana, pia yeye akachapa na roho yake yote. And that is the kind of Kenya that we want. When we are looking for a football team to represent our country, Kenya, we look for the best. If it's the striker, we look for the best. If it's the striker, we look for the best. If it's the goalkeeper, we look for the best. We never look for the last name of the person. Then therefore, when it comes kuendesha mambo ya nchi ambayo hata iko na umuhimu zaidi, tunafaa kama Wakenya tunaangalia wale wako na ujuzi na wale wanaweza kupeleka Kenya yetu mbele, kwa sababu Kenya ikisaidika, sisi wote tunasaidika. Haki siamini ati Hustler Fund mtu anakuwa anakumbusha sisi hatujalipa, anaitwa Wycliffe Oparanya. Mheshimiwa Oparanya, ukiona namba yangu ya simu hapo, unipeleke polepole ama nikate hiyo pesa kama chairman wa budget.